Naam, hasa mzigo wetu unaanza. Kuna huyu mwamba hapa anaitwa Ken. Ameenda kukutana na msichana ambaye anaitwa Eka. Hasa siku ya leo hapa Ken alijitoa kimasomaso bwana, akaja kumueleza Eka ukweli mzima kuwa anampenda katika moyo wake. Eka naye akamueleza tu kuwa mimi nilikuwa nasubiria hii sana kwa hamu na mimi mwenyewe nakupenda pia. Basi wakakaa pale wakaanza kupeana juisi ya miwa. Lakini kabla halijaendelea tukio, kuna mfanyakazi anaitwa Uche akatokea pale. Sitaki upuuzi uendelee. Wakamvutia pumzi afu wakamfukuza kwa kishindo akatoka zake. Sasa huu ni utangulizi bwana wa goma letu kali kabisa la leo ambayo inaitwa To Love Again, iliyoleta kwa lugha ya Kiswahili hapa na storyteller wako Seif Mastory. Ngoja kwanza tuianze. Sasa mzigo unaanza hadi katika hii nyumba tunamuona Ken na Eka hapa wanalaumiana. Kwa sababu gani Ken una like picha za wanawake? Naomba bwana simu yangu mimi sija like, ni bahati mbaya tu. Pale pale bwana Uche alikiona kile tukio. Kama hajakipenda hivi akaenda hadi kwa baba mwenye nyumba. Ehe, nimekuja hapa kukwambia kwa tayari chakula, lakini vile vile mtu na shemeji yake wanacheza, unaambiwa wanacheza. Da, ni noma sana imaze. Sasa baadaye bwana ni wakati wa chakula umefika. Baba mwenye nyumba anawaambia tu kuwa ehe, mkwe wangu toka mumeo amefariki inatabidi kazi zake zote uzishikilie wewe, sijui unanielewa. Lakini pale pale bwana Eka akamwambia tu kuwa mimi sitoweza kushikilia, nikopo naomba ashikilie Ken. Mimi simuamini katika hilo kwa sababu Ken inaonekana ana ujuzi mkubwa sana katika hilo. Pale pale bwana Uche anakuja anamletea juice na nini, lakini Uche alikuwa anampenda Ken na ile tukio Taiwo aliliona bwana. Sasa tunakuja huu upande wa pili, kuna huyu mwamba anaitwa Ejike, alikuwa amefilisika na nini, anarudi hapa zake nyumbani, anakuta mazingira yapo shaka la baga la chakula hakuna, anamfuata mkewe amueleze kile kilichotokea, lakini mke wake anamjibu majibu ya shombo kwa sababu anasema tu kuwa yeye hawezi kukaa na mwanaume asiyekuwa na pesa na wala asiyekuwa na kazi. Basi akawa anamlaumu sana mume wake na akawa anamwambia tu kuwa kama hana pesa na wala hana njia nyingine yote ya kutafuta pesa, basi anaweza kauza hata figo afu akaondoka zake. Sasa mwamba wetu bwana Ejike, kile kitendo cha kuambiwa kauze figo kilimuuma sana na akachukia kabisa. Kwa nini niambie nikauze figo? Da, ni noma sana hii mazee. Sasa tukirudi upande wa pili, Eka alikuwa na shoga yake ambaye anaitwa Praise, na hapa leo Praise amekuja kumtembelea Eka, wanapiga story na nini. Ken alirudi bwana kutoka kazini. Ehe, Ken unaweza kujumuika hapa na sisi? Hamna, kuna kazi hapa inatabidi nikafanye. Njoo bwana, wewe ni muongo. Hamna, kule kuna kazi inatabidi nikafanye. Ah, ni noma sana. Ken akaondoka pale. Unajua Ken anaondoka kwa sababu gani? Yule anakupenda wewe na yenyewe unampenda, lakini ndio hivyo bwana. Inaonekana huyu mwamba bwana hajui kupiga sound. Ndio hiki kitu kinachomsumbua sana katika maisha yake. Sasa akiwa ndani pale amekaa zake Ken na mawazo na nini, babake anakuja. Ehe, leo kazini kimeendelea kitu gani huko? Ah, kiukweli kimeendelea vizuri. Basi akaanza kumwambia vitu vingi sana pale, na anamwambia tu kuwa kama asipofanya vizuri katika kampuni yake anaweza akamsimamisha kazi na akamvua kabisa katika kile cheo alichokimpa. Kiufupi bwana, babake alikuwa anamweka katika wakati mgumu sana Ken, alikuwa anamfanya Ken awe na mawazo muda mwingi sana. Sasa Ken akiwa ndani pale anafikiria zake na nini, Uche anakuja anamwambia tu kuwa nimekuletea japo kuwa hii supu ikuliwaze hata kidogo, kwa sababu naona una mawazo mengi sana. Basi Ken akapata supu pale na nini, Uche akaanza kumchuachua mabega. Sasa Uche akati ametoka pale akamfuata huku mlinzi na akaanza kumueleza tu kuwa suni mimi nitakuwa mama wa huu mjengo katika hii nyumba. Wewe ndio mama wa mjengo, labda mimi nipate waliki na nizikwe hapa, wewe huwezi kabisa na ufanani kabisa kuolewa katika mjumba kama huu. Sasa endelea, nikija kuwa katika mama wa huu mjengo utanikoma, unaambiwa. Inaonekana kuwa Uche anampenda Ken na anakuja hapa kumtambia mlinzi kuwa yeye atakuwa mama mwenye mjengo huu rasmi hapo siku za karibuni. Sasa huku upande wa pili bwana, leo hapa Eka alikopo analia, ni noma sana mazee, kamkumbuka bwana mume wake Taiwo. Pale pale bwana Ken anafika. Vipi unalia nini? Ah, kiukweli huu ni mwezi wenu wa kuzaliwa. Da, alimkumbusha katika majonzi mazito sana. Basi pale wote wakaanza kufarijiana kwa sababu lile pigo limwapiga sana wote kwa kweli. Uche pale anafika anaona tu ana huzuni na nini, akauliza basi mimi nataka niwaletee chakula. Basi sawa tuletee. Akatoka zake pale. Sasa huku upande wa pili bwana Ejike alikuwa ameshika simu ya Bisola na akaona kitu ambacho kilimshangaza sana. Ehe, huyu msevu Sugar ni nani? Huyo ni mjomba wangu. Yaani mjomba wako toka lini ukamsevu Sugar? Basi ngoja nimpigie. Umpigie ili iweje? Akachukua pale simu na kuondoka. Bisola, inamaanisha unaondoka? Akatoka pale nje, gari kali kabisa. Ehe, na wewe mwenye gari na nani? Ni Uber. Uber toka lini kamiliki gari kali kama hilo? Basi Bisola pale pale akampa maneno ya kashfa kuwa mimi siwezi nikaendelea kukaa hapa katika jumba la kimaskini. Akaondoka zake. Kitu kile bwana kilimuumiza sana huyu jamaa. Basi akaingia ndani na akampigia mamake Bisola. Ehe, nilikuwa nakwambia kuanza leo mimi na mwanao hatupo tena katika mahusiano. Hivyo basi naomba umwambie mwanao kuwa asijaribu kunipigia simu na wala asiingie katika huu mjumba wangu hata iweje. Kweli bwana, wanaume huwaga hapendi dharau hata kidogo yani. Ukimletea dharau tu naye anaweza akaamua maamuzi ni magumu sana. Sasa huku upande wa pili bwana, Eka alikopo anaongea na shoga yake, anamwambia tu kuwa nilikuwa nakuomba leo uje hapa nyumbani kwa sababu kuna kitu hapa inabidi tukifanye na kuna mali inabidi twende. Pale pale bwana Uche anafika. Ehe, vipi yule dereva wangu yupo? Ah, kiukweli yule dereva wako hayupo, ana siku tatu kabisa hivi hajaingia kazini. Basi pale pale bwana akampigia na kumwambia tu kuwa haja. Sasa baadaye bwana akati wamekaa pale yeye na Ken walikopo wanaozungumza hapa na pale na nini, Praise Akafika. Ehe, Praise, hivi kuna kitu hapa nataka nikwambie. Unaweza ukaniambia tu shogangu. Kiukweli mimi nina safari leo nataka nitoke. Sasa cha kushangaza sina dereva. Unaweza ukanisaidia kutafuta dereva? Eh, nitakusaidia. Basi akamwambia basi sawa. Safari ya leo tutatoka wote hapa unavyotuona. Si tutatoka eh? Mwanangu bwana anajigoagoa pale. Basi mimi subiri kwanza nikavae afu niwache nyinyi wawili. Akatoka zake pale. Mwamba alivyobaki na yule mtoto mkali bwana akashindwa kuvumilia naye akaamua atoke zake. Sasa baadaye na nini wakatoka safari ndefu na nini. Basi ubibie Uche analalamika tu kwa sababu gani anatoka hapo anaachwa. Yaani anampenda mwamba lakini ndio hivyo tena. Basi pale yule mlinzi wa getini anaanza tu kumcheka, wewe huwezi ukapendwa na huyo. Huyo ana saizi zake. Sijui unaelewa wewe, acha kujidanganya. Wewe uone tu. Akatoka zake pale. Sasa huku upande wa pili bwana Ejike alikuwa amekuja kwa rafiki yake, anaanza kumueleza kila kitu kilichotokea kuwa mwanamke wake anamdharau na nini, kisa hana pesa, na yeye hawezi kuvumilia hizo dharau kabisa. Anahitaji yeye ni kutafuta kazi, na akipata kazi yoyote ile yeye atashukuru Mungu. Basi rafiki yake akamwambia tu kuwa kama kuna tangazo hivi lilitoka mtandaoni kuwa kuna mtu anahitaji dereva, kwa sababu na wewe umesema kazi yoyote, subiri nimpigie. Basi akampigia pale, ile kumpigia alivyoulizia nafasi ya kazi, akaambia tu kuwa nafasi bado ipo wazi, kwa hiyo kama mtu kapatikana basi inaweza ikawa. Basi ilikuwa habari njema sana kwa jamaa, akawa anafurahia na nini. Sasa huku upande wa pili bwana rafiki yake anapigiwa, ehe, vipi uliniambia nikutafutie sasa dereva na dereva tushampata. Ah, basi anaweza akaja tukamwasesi. Basi kesho yake bwana mwamba yetu Ejike amefika pale. Ehe, unaitwa Ejike? Ndio madam. Vipi, una uzoefu na kazi hii? Ndio nina uzoefu. Basi akawa anafanyia interview pale. Mwisho wa siku bwana jamaa akapita katika ile interview. Ehe, huyu ndo atakuwa dereva wako mpya, si ndio? Eh, ndio. Sasa kesho yake bwana bibi anataka kutoka. Ehe, Kenny, vipi unaweza ukanisindikiza? Hakuna bwana, mimi nina kazi zangu nyingi sana za kufanya. Ah, kwa hutaki kabisa kunisindikiza? Eh, wewe nenda mwelekeo wako na mimi nenda mwelekeo wangu. Ah, lakini mimi nenda kwa Praise. Oh, sasa ungesema mimi nitakupeleka. Bwana, ulivyosikia jina la Praise umekubali haraka. Hamna, nimeamua tu nikupeleke, kwani kuna ubaya? Basi akawa anatoka pale, baba mwenye nyumba akawaona. Vipi nyinyi mnaenda wapi? Ah, tunatoka out. Ndio mnatoka wote nyinyi wawili? Eh, kwani kuna shida? Ah, basi sawa, tutaonana baadaye. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Ejike, Bisola isiku karudi bwana katika huu mjumba. We nenda lakini utarudi tu. Ehe, vipi umekuja kufanya nini? Mimi na wewe tulishaachana, lakini unakuja kufanya nini? Kwa hiyo una uhakika kabisa na unamaanisha kabisa kama mimi na wewe tumeachana? Hamna bwana, mimi siwezi nikaachana na wewe. Na mimi hapa najiandaa kwenda kazini. Umepata kazi? Eh, kazi gani? Hautaki kujua. Basi pale akamwambia tu kuwa mimi nikirudi hapa sihitaji kabisa kukuona, itabidi uondoke. Labda sio mimi. Akabaki pale pale unaambiwa. Sasa akafika hadi katika ule mjengo kuanza kazi yake. Sasa alipofika pale akaanza kumwambia, ehe, mimi hapa ni dereva taksi mpya, nimekuja hapa kwanza kufanya kazi yangu. Ah, basi unaweza ukaingia. Alivyoingia ndani akakutana na huyu Uche. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Ah, mimi ni dereva mpya hapa, nimekuja kufanya kazi. Wewe ni dereva mpya? Haya, emu geuka nyuma. Geuka nyuma. Akaanza kugeuka pale. Wewe hivi ulishai kuongeza shape kwa kutumia BBL? Hamna, hii ni la asilia. Ah, umejaliwa. Wewe nenda huko kamwite bosi wako, unamfanyia nini mwenzako? Muone kwanza. Afu uchizi huyu. Sasa huyu mwamba Ejike bwana akawa anashangaa tu pale. Ah, samani sana. Pale pale bwana bibi akatoka zake pale hadi katika gari. Vipi madam, tunaweza tukaanza safari? Eh, akamfungulia mlango pale akaingia. Sasa akati hapo katika gari simu inaita bwana. Anaipiga ni nani? Bisola. Sasa bibi akaona kama ni usumbufu kwa sababu simu ilikuwa inaita sana. Akamueleza, vipi wewe una mke? Hapana, sina mke. Watoto je? Sina. Ah, basi hebu iweke kwanza silence simu yako. Basi akaweka silence pale, wakaendelea na safari. Sasa huku upande wa pili bwana, huyu mwamba amekaa hapa, baba mwenye nyumba anakunywa zake kinywaji baridi huku ana nini bwana, akamwagiza mfanyakazi na itabidi akaende kumuita Kenny aongee naye. Basi pale pale bwana Kenny akatoka hadi kwa baba yake kwanza kuongea. Sasa baba yake siku ya leo alikuwa anamueleza jambo moja sana ambapo kwa kweli aliona kama ni zito. Alikuwa anamueleza tu kuwa inatabidi amtongoze shemeji yake kwa sababu mume wake kafariki ambaye ni pacha yake, inatabidi yeye sasa ndo awe mume mbadala wa kaka yake. Sasa kitu kile kwa jamaa kilikuwa ni kigumu kwa sababu anampenda Praise ambaye ni shoga yake na huyu msichana. Sasa inakuwaje hapa, kitatokea kitu gani hapa? Basi akaenda kumlazimisha tu kuwa itabidi ufanye kama nilivyokuambia kwa sababu mimi hilo ninataka na mila zetu za Kiafrika zinakubali. Baba, hivi unaona kama unaniweka mimi katika wakati mgumu kwa sababu mimi yule nishamzoea kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, kama dada yangu. Sasa unawezaje ukaniambia mimi kama hivyo? Nitabidi ufanye hivyo kwa sababu yangu, kwa sababu mimi siwezi nikakubali kabisa aolewe na mtu mwingine na mali za mtoto wangu ziende zikamilikiwe na mtu mwingine, siwezi nikakubali kabisa. Basi alika katika wakati mzito sana huyu mwamba, na kitu ambacho hawezi yeye ni kumkatalia baba yake. Sasa pale pale bwana Eka ndo alikopo anarudi. Sasa kufika pale akaanza kuwasalimia lakini wote kimya. Akajiongeza tu kuamua kuondoka zake. Alivyoondoka sasa huku upande wa pili kwa huyu Bisola na mume wake Ejike. Ehe, vipi hapa umerudi? Nilikwambia wewe uondoke. Ah, mimi siwezi nikaondoka bwana, mimi lazima niwe na wewe. Basi wakaanza kuongea pale na nini, lakini Bisola akaambua kweli tu kwa kama mwamba anafanya kazi ya udereva. Na Bisola yeye hapo anasema tu kwa mimi siwezi kabisa nikakaa na maisha magumu. Kikweli nakupenda ila siwezi kabisa kuishi katika maisha magumu. Hivyo basi haina budi itabidi niondoke. Basi akaenda akapaki nguo zake pale akaondoka.
Mwamba anabaki tu kumshangaa yule msichana kwa sababu anaona kabisa kama hana upendo wa kweli kabisa. Sasa huku upande wa pili bwana, Eka akaja kumfuata Ken na akaanza kumweleza, vipi unaweza ukaniambia kitu gani kilichoendelea pale, kwa sababu unaona nilikuja nikawasalimia lakini hakunitikia. Yalikuwa ni maongezi ya kawaida tu kutoka ofisini kwetu. Amemficha bwana, hajataka kumwambia ukweli kama baba yake anataka hawa wawili wawe katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu wao washazoeana kabisa kama mtu na ndugu yake na nini. Sasa itakuwaje hapa? Da, ni noma sana mazee. Sasa leo bwana, Eka akamfuata shoga yake Praise. Baada ya miaka 3 leo nimeamua sasa na mimi nitafute mahusiano mapya. Nimeamua sasa kabisa nianze kumsahau Taiwo, nitafute mwanaume mapya. Kitu hiki nikopo na kisubiria sana. Naona leo itakuwa furaha sana kwangu mimi. Sasa baadaye bwana akawa anarudi. Ken kamfuata bwana. Sasa sijajua ndo nataka kumwambia ukweli. Sasa naona voice msikilizaji wangu akimwambia ukweli kitatokea nini? Je, mahusiano yao yatakuwa vile vile kama wanavyoyapanga au atakataa au itakuwaje? Sasa naam, hasa mzigo wetu unaendelea. Eka kamfuata rafiki yake Praise. Anamwambia ya kuwa baada ya miaka mingi kwa sasa nahitaji tena kuwa na mwanaume, kwa sababu nimeamua kabisa nimsahau yule mwanaume na sasa nini ni mwanaume mpya. Praise anaanza kumwambia tu kuwa kitu hiko ndicho nilikuwa nakisubiri sana kwa hamu rafiki yangu. Basi kwa sababu umeamua hivyo ni sawa kabisa. Sasa huku upande wa pili Ken amekaa zake pale na mawazo. Sijajua ndo anamsubiri bibi ili mradi amwambie ukweli mzima. Bibi amekuja bwana akamfuata. Ehe, vipi upo kwa sasa? Nipo, kuna kitu nahitaji kukuambia. Tunaweza kuongea hata baadaye. Akaingia zake ndani. Ken amekaa zake tu pale peke yake anaanza kujishauri. Hivi nifanye kabisa kile kitu. Baadaye bwana babake akamuita. Ehe, kijana wangu vipi umeshatekeleza agizo langu? Ken anaanza kumwambia kiukweli ni ngumu sana kwa sababu yule namchukulia kama dada yangu. Unanipa katika wakati mgumu sana. Basi babake akaanza kumueleza, ingekuwa kakako Taiwo ajafa afu wewe ndio umekufa, basi kakako Taiwo angelitimiza hili bila kupepesa kabisa macho. Hivi kijana wangu unakuwaje? Yaani watoto wa kipindi hiki yanaendekezwa sana na hisia kuliko matakwa ya familia yao. Hebu fanya hivyo kwa sababu ya familia yetu. Afu akaondoka zake pale. Ken amebaki zake ana mawazo huyo. Uche anakuja. Vipi hautaki supu? Akamwashia moto huyo. Uche kilanga chote kilimuisha, akaondoka zake ndani. Asa Ken bwana akajikaza, akamfuata msichana Eka na kumueleza ukweli kila kitu. Kumbe ni ndoto bwana. Ken alikuwa anaota. Ile kushtuka anamkuta Uche amekaa pale. Vipi umekaa hapa kufanyaje? Nimekuja kuomba msamaha kwa ile tukio la mwanzo. Aya, umeshasamehewa, ondoka zako. Ondoka. Akaondoka zake. Asa kesho yake bwana Ken akaamua mfate Eka, akamfuata pale na kumweleza kila kitu kuwa anampenda, lakini sio kama anampenda kiukweli kweli, ni kwa sababu tu anafuatisha matakwa ya baba yake. Eka akazani kuwa labda anafanya mazoezi ya kwenda kumwambia Praise, akaambia kwa hiyo unafanya mazoezi ya kumwambia Praise kwangu mimi? Amna bwana, Praise atakukubalia na swaga zako hizo zinaonekana nzuri. Aya basi baadaye mimi naondoka. Sasa kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli hii. Storyteller wako hapa anaitwa Seif Mastory na hii movie inaitwa To Love Again. Tunaendelea sasa. Sasa leo wakati akiwa yeye na dereva wake anaanza kumueleza, ehe, vipi hivi hautaki kabisa kujifunza kuendesha gari? Kabisa sitaki kabisa kujifunza. Lakini unaweza ukajifunza kwa sababu ya Mungu ni mengi huwezi jua. Basi kama unaweza sawa. Basi akashuka pale ili mradi amuelekeze kuendesha gari na kaanza kumuelewesha pale, akaendesha bwana gari, lakini akafunga breki ya ghafla hiyo hadi ikashangaza wote. Vipi? Lakini nimeweza kuendesha gari. Umeweza, darasa ni zuri kabisa hili. Basi litaendelea siku nyingine. Eka akiwa amerudi nyumbani bwana, anaongea tu na dereva wake Ejike. Basi stories zilikupo nyingi na nini, mapenzi kama alishaanza kujaa hivi mioyoni mwao. Pale pale bwana mwamba wetu Ken anamfuata. Ehe, ulikopo unaongea na nani? Amna, mbona ni vitu vya kawaida. Hivi wewe kabisa inamaanisha kuwa unanipenda? Basi amekuja hapa kumueleza ukweli tena mwingine kama ile anamwambia ile ni ukweli kabisa, yani sio anaongea kimasiara. Basi akamuelezea kile kitu, lakini anamshangaa tu, hivi wewe umekuwaje siku hizi? Mbona sijakuzoea kuwa na tabia kama hiyo? Hivi umekuwaje? Lakini pale pale bwana Ken analazimisha tu ombi lake kuwa anampenda kweli. Basi Eka baada ya kuona anamfanyia vitu vile akaamua tu amfukuze, lakini anashangaa kile kitu anachokifanya Ken kwa sababu sio tabia yake kabisa. Sasa kesho yake akati anakunywa chai asubuhi, Uche anaulizwa, vipi Eka inamaanisha hajatoka katika chumba chake leo? Hajatoka. Akamuuliza pale, mwanangu, hivi kinaendelea nini kati ya ninyi na Eka? Ni kwa sababu ya ule mpango baba ulioniambia, ndio maana namuona sasa hivi anakuwa hivi. Ni noma sana maze. Sasa huku upande wa pili kwa Eka bwana ana mawazo kibao, naambiwa. Yana anaona kila kitu hakipo sawa, kama dunia nzima inamuelemea upande wake. Pale pale bwana simu inaita, anaipiga ni nani? Ejike. Akasema subiri kwanza nipokee, anaweza akatatua shida zangu. Akamwita, vipi unaweza ukaja chumbani kwangu? Chumbani kwako? Mwambie Uche akulete. Basi pale pale bwana akafika hadi chumbani kwake. Mkaa hapo, kuna kitu nahitaji kukuambia. Basi akachukua sofa pale akakaa, akaanza kumuelezea kila kitu kuwa katika nyumba hii inafanya sasa hivi asiwe comfortable kabisa, kwa sababu anaona yale anayoyapanga hayawi kabisa, na vile vile shemeji yake ambaye ni Ken anamlazimisha kuwa na yeye kwa sababu yeye kitu hiko hawezi kabisa kufanya kwa sababu anamchukulia kama kaka yake. Basi alimueleza vitu vingi sana Ejike. Ejike akamshauri tu kuwa kama maamuzi ambayo unayafanya unaona ni ya busara, basi unaweza ukakomalia hapo hapo katika msimamo wako. Mimi naamini kuwa hamna mtu yeyote yule ambaye anaweza akakulazimisha wewe kufanya jambo ambalo haulipendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba ukomalie msimamo wako huo huo, na wapo tu atakapokusikiliza Na ipo siku atakusikiliza. Basi ilikuwa ni maneno ya faraja sana kwa yule bibi. Sasa pale pale bwana hisia zikakutana, kama akataka kupigana mabusu hivi, lakini ikaishia kati. Samani hamna, ni noma sana hii mazee. Sasa akiwa usiku amelala anaongea tu na Ejike. Story ni nyingi unaambiwa. Mapenzi yashakuwa mazuri baina ya hawa wawili. Pale pale bwana Ejike anakuja. Inamaanisha unaongea na nani hapo? Unaongea na nani nakwambia? Wewe hivi umewezaje kuingia chumbani kwangu bila hodi? Na usirudie tena. Akamfukuza pale. Sasa kati anatoka Uche anamuita. Wewe hivi mbona unahangaika na yule mjane wa kaka yako? Mbona wanawake wapo wengi sana? Hata mimi naweza nikawa. Uche, fanya mambo yako. Akaondoka zake pale. Da, ni noma sana hii mazee. Sasa kesho yake bwana Eka akatoka zake kumfuata dereva na nini, akapanda ndani ya gari ili mradi waondoke. Lakini Ken akaona leo lazima nimfuate, akaanza kumfuatilia kinyuma nyuma. Sasa akiwa amefika mahali wamekaa zao na nini, wanaongea kuhusu mahusiano yao kwa sababu wao washapendana tayari. Ken anatokea, ehe, kitu gani mnachokifanya hapa? Hivi wewe, hivi imekaaje hapa paka unatufuatilia hadi huku? Sikia, kwa na mchiti kaka yangu mbele ya macho yangu, wewe hivi unachukua jukumu gani? Pale pale bwana mizozo ikatokea baina ya hawa wawili, inamaanisha Ken na Ejike. Mizozo bwana ilitokea baina yao, basi vurungati likawa kubwa na nini, hakuna mtu ambaye anataka kuwa mnyonge baina ya hawa wawili. Sasa wakati wamekaa huku pembeni, mawazo ni mengi kwa msichana wetu bwana. Basi Ejike anaendelea tu kumwambia tu kuwa mimi nakuomba uwe salama kabisa na uwe heri kabisa, kwa sababu kila kitu ambacho unakipanga kitakuwa hivyo hivyo, ni swala la muda tu. Basi Eka alikuwa anafurahia sana kwa maneno mazuri sana ambayo alikuwa anapewa na mwamba wetu Ejike, huku Ken alikuwa anang'ang'ania tu kumpigia Eka, lakini simu zake hazipatikani kabisa, yani kablokiwa. Da, ni noma sana imazee. Uche kila kijitahidi kuwa karibu naye anamkomalia pale, anamkataa Ken. Sasa bwana Eka ikafika muda mwingi sana akaja, ehe, vipi mbona simu zako zote hazipatikani? Mimi nimekublock. Ah, kwa hiyo inamaanisha umeniblock mimi kwa sababu ya yule dereva wako. Lazima yule dereva tumfukuze kazi. Umfukuze wewe kama nani? Muone kwanza wewe akili hauna kabisa, unachokitaka hakiwezi kukua hata kidogo. Akaondoka zake. Eka, Eka njoo. Basi vurungati ilikuwa kubwa pale. Da, ni noma sana imazee. Sasa Eka bwana akaamua kutoka pale kwenda kumfuata baba yake ambaye ni baba wa huyu mume wake wa mwanzo ambaye alikuwa anaitwa Tayo. Akamfuata na kumueleza kila kitu ambacho Ken anakifanya, lakini baba mke mkwe akawa anakomalia tu pale pale. Inaweza ikawa kwa sababu yeye yule ni kaka yake, kwa hiyo mnaweza mkaa wote. Sasa hili swala ndio likamshangaza sana Eka, kwa nadhani kuwa kumbe zile anachofanya Ken sio maamuzi yake, ni maamuzi ya huyu ambaye ni baba yake. Kwa hiyo anaamua tu kufanya kumridhisha, na hapa ndipo akagundua ukweli mzima. Basi akamfuata Ejike na kumuelezea kila kitu. Unajua nini, maamuzi anayofanya Ken sio ya kwake kabisa, ni maamuzi yale anaamrishwa yeye na baba yake, na yeye anajitahidi sana kuwa mwema kwa baba yake, ndio maana anaamua kufanya kitu kama kile. Kiukweli mimi nachoka, mimi nachoka. Basi Ejike akasema kuwa basi usiwaze, mimi nitajaribu kuenda kuongea na Ken ili mradi anielewa. Akafika hadi kazini. Ehe, umekuja kufanya nini hapa? Samahani, leo sija kishari, nimekuja hapa tuongee. Basi akamkaribisha pale chini, wakaanza kuongea zake, akaanza kumueleza kila kitu. Hivi wewe ni kijana wa kiume, unawezaje kupelekeshwa na maamuzi ambayo ya baba yako? Unaweza ukafanya maamuzi yako, na ukikomalia katika maamuzi yako hakuna mtu yeyote yule atakayepinga. Hivi kwa sababu gani unaamua kusikiliza maamuzi ambayo hata kama sio sahihi? Ile swala limuingia sana Ken, akalifikiria, akamwambia basi sawa, nitajaribu kushikilia katika hilo. Basi na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Je, unaweza ukaniombea msamaha kwa Eka? Akaambia kuhusu hilo limeisha, na vile vile unampenda kweli Eka au unampenda kwa sababu ya pesa zake? Ah, swala la kumpenda Eka ni mimi nampenda sana, naona kwa sababu yeye sasa hivi ndio amani ya moyo wangu. Basi sawa, mimi nitafanya kama hilo ulionishauri hapa. Sasa baadaye akati Ken amerudi zake pale nyumbani, babake pale pale bwana anamuuliza, vipi, ushatimiza agizo langu? Akafika pale akamtolea uvivu bwana babake na akaanza kumueleza kila kitu ukweli kuwa kwa sasa mimi naamua kufanya maamuzi yangu mimi mwenyewe ninayoyaweza. Siwezi tena kuendea katika msukumo wako wewe. Haiwezekani mimi unifanyie kitu ambacho sikipendi, unilazimishe niwe nacho. Mimi siwezi kabisa, na sasa hivi nitafanya chochote kile kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Ukitaka kunipokonya mali zako ni sawa, nitaanzisha kampuni yangu na itafanikiwa kabisa, lakini siwezi kufanya kitu ambacho unakitaka. Je, umenielewa? Sasa pale Ken akiwa anataka kuondoka pale, babake akaamua pale kumwambia ukweli mzima kuwa yeye alikuwa anachukia kwa sababu toka wao wazaliwe mke wake alifariki. Kwa hiyo ndo akaamua kuwapushi pale na nini, kwa sababu ya hiyo ndo akaamua kuwafanyia mambo yote yale. Lakini pale pale bwana babake akamwambia na kumwomba msamaha pale, basi wakaitana pale na kusameheana. Sasa kesho yake bwana wakakutana wote, walikuwa watatu pale, Kenny, Eka na Ejike. Basi Kenny akamweleza Eka ukweli mzima kuwa anaomba msamehe kwa sababu yale yote hayakuwa malengo yake na wala hayakuwa katika uwezo yake, na alikuwa anamzamisha ni baba yake tu. Basi akakubali pale na nini. Praise akafika bwana. Sasa ile kufika Praise inabidi mwamba amfungukie Praise. Basi akamfungukia ukweli mzima kama Praise anampenda na nini, basi ikawa ni noma. Basi kesho yake wakaungana familia nzima watu wanne pale, Praise, Kenny, Eka na Ejike. Mkubwa wa familia ni baba mtu pale. Basi wakaanza kuzungumza na nini, familia ya upendo pale. Sasa huku bwana ni pigo zito sana kwa Uche. Uche bwana limemshuka kwa sababu alikuwa anakitaka kuolewa na yule, haijawezekana na haiwezi kuwa kabisa. Basi mlinzi akaanza kumcheka huyo, lakini akasema kuwa mimi sitaishia hapa, nitakuwa queen wa hii nyumba, kwa hiyo inamaanisha nitamfuata baba mwenye nyumba. Akaanza kumletea pale mipigo yake ile ile alikuwa anamletea Ken baba mwenye nyumba, lakini baba mwenye nyumba anamfahamu kabisa vizuri kabisa Uche, akawa anamtolea nje tu pale na kumwambia kuwa hilo analotaka haliwezi likawa.
Na hii bwana ndio inakupa mwisho wa story yetu kali kabisa ambayo inaitwa To Love Again, iliyoletwa na lugha ya Kiswahili na nyepesi hapa na storyteller wako Seif Mastory. Basi bonyeza kialama cha kusubscribe hapo chaneli hii ili mradi uwe mwanafamilia. Bye.